Wa an Sa'id ibn Tariq al-Ashja'i radiyallahu anhu qala qultu li abi ya abati innaka qad sallaita khalfa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa Abi Bakr wa Umara wa Uthmana wa Ali. Afakanu yaqnutuna fil fajri? Qala ay bunayya muhdath. Rawahu al-khamsa illa Aba Daud. Imepokewa kutoka kwa Saidi ibn Tariki al-Ashja'i, Allah mwenye radhi, amesema qultu li abi, nilisema kumwambia baba yangu ya abati, e babangu mpenzi, innaka kad sallaita khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakika wewe uliswali nyuma ya mtume rehma na amani ziwe juu yake, wa Abi Bakri, na uliswali nyuma ya Abu Bakari, wa Umara wa Uthman wa Ali. Afakanu yakunutuna fil fajri, je, wote walikuwa wakikunuti kwenye swala ya alfajiri? Qala, akasema ai bunayya, ewe kijana changu kipenzi, muhdath, huo ni uzushi, huo ni uzushi. Maana yake anamwambia kwamba hawakukunuti kwenye salatu alfajiri Mtume wala Abubakari wala Uthmani wala Ali wala Umar. Tumeelewana eh? Rawahu al-khamsa illa Aba Daudi, wamepokea hadithi hii maimamu watano isipokuwa Abu Daudi hakupokea hii, lakini maimamu watano wengineo kina Bukhari, Muslimu, Nasai, Tirmidhi wote wamepokea isipokuwa Abu Daudi akupokea kwa lafdhi hii. Naam. Ma yufiduhu alhadithu, yale ambayo yanafidishwa na hadithi hii, anna almudawamata ala alqunuti fi salati subhi, hakika kudumu kuleta kunuti kwenye swala ya subuhi, mukhalifatun lihuda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, jambo hilo lina khalifu mwongozo wa mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake. Kudumu kufanya hivyo kwenye salatu alfajiri kunaenda tofauti na mwongozo wa nani? Wa mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake.